Kuna zamani kidogo, wakati tunaanza siasa ya vyama vingi, kulikuwa na wanasiasa wanawaambia wapiga kura kwamba wapinzani waambieni waseme sera, na watu wengi wakaamini kwamba sera ni kitu kikubwa sana, pengine kama mlima ambacho mpinzani huwa hana. Kwa hiyo ilibidi hata ukiongea sera unawasikia wakisema ongea sera, yani hizo ulizoongea wewe sio sera, wao wanaamini wewe huwezi kuwa na sera. Sasa mimi nasema sisi TLP tunazo sera nzuri ambazo tunaamini kwamba hakuna chama chochote chenye uwezo wa kutengeneza sera nzuri kama ambazo tunazo sisi TLP. Lakini utamu wa sera yoyote ile ya chama chochote kile utaonekana ukitekelezeka pale nchi itakapokuwa na amani. Nchi kama haina amani, maana yake ni kwamba hakuna utulivu. Mama hata kwenda sokoni, mtoto hata kwenda shule, watoto hawatakula chakula wanachokitaka kwa sababu kila wakienda ni vurugu. Kwa hiyo cha kwanza sisi TLP tunasema nchi ya Tanzania ina asili ya kuwa na amani, na sisi kazi yetu ya kwanza katika utawala wetu ni kuhakikisha kwamba nchi inatulia, ina amani. Tutahakikisha kwamba amani iliyopo ni lazima tuilinde kwa nguvu zote, weza wanasiasa wanataka au hawataki, aidha CCM inataka au haitaki, lakini asili ya Watanzania ni amani. Na kwa nini nimeanza hivyo? Niwape mfano ambao mnauona hapo Kenya. Kuna katiba mpya. Waligombana wakadanganywa na wanasiasa, wakapambana, wakaanzisha mpaka kitu kinachoitwa chungwa na ndizi. Mungu si Asumani, wakapata katiba mpya. Lakini nini kinaendelea Kenya leo? Kuna vurugu za kutosha. Kuna vurugu nyingi ambazo hata siamini kama rais wa Kenya ana uwezo wa kuendesha ile nchi, kwa sababu tayari wanasiasa wameingilia nchi ile, imeacha katiba yake, sasa wanaendesha vurugu. Badala ya kuhitaji katiba kumuondoa rais, wanataka wamuondoe kisiasa. Kwa hiyo nimeyasema hayo tuambizane wanasiasa na nyinyi wafuasi mnaotufuata. Unajua, nimesema tena kwamba mwanasiasa mfano wake ni sawa na mama anapobeba mtoto mgongoni, anamfungia na kanga hapa, na hiyo mimi huwa nairudia. Kwa hiyo mwanasiasa akigeuka hivi, mama akigeuka hivi, na katoto kanageuka, kanafikiria ndio utaratibu. Amebeba ndoo akienda hivi, na kitoto nacho kinageuka, kanafikiria ndio utaratibu. Lakini wanasiasa na wafuasi wako, wafuasi wanaoamini hata asome, anaamini kwamba hana akili kama mwanasiasa, kiongozi wake wa siasa. Yaani mfuasi hata asome haamini kama ana akili kama kiongozi wake wa siasa. Maana yake nini? Kiongozi wa siasa anaweza kumwamrisha msomi akamwambia hili haliwezekani, wakati yeye anaona linawezekana, lakini anakubali kwa sababu anaamini yule aliyemwambia ana akili kuliko yeye. Sasa niwaambie, hakuna kitu kibaya huku duniani kwa mtu yoyote yule ambaye anakubali kutokujua kitu anachokijua.
Yaani mwanamume mzima unakubali kujua kitu kutokujua kitu unachokijua. Unajua kabisa hii ni hatari, sitakiwi nifuatwe, lakini kwa sababu mwanasiasa amekuambia, unaondoa akili, unafanana na mwanasiasa huku ukijua kama unatenda kosa, lakini unakubali tu kwa sababu hujiamini. Kwa hiyo tumesema kazi yetu ya kwanza ni amani, na wanasiasa tujitahidi tufanye siasa za kulinda amani na heshima ya taifa letu kimataifa. Hiyo ni ya kwanza. Kazi ya pili, tunayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ajira. Ni kweli, ili amani itulie na watu wawe na kazi ya kufanya, wanapata kipato, wawe na kazi yanafanya. Kwa hiyo sera yetu TLP nitakuachia Mheshimiwa Rais uje, manake wewe ndio umeiandika, mimi naibaiba kidogo. Ya vijana, lazima tuhakikishe kwamba vijana tunaanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vitawasaidia wasomi, lakini pia tuwakopeshe vijana wa Kitanzania waweze kufanya kazi kwenye hivyo viwanda, wazalishe, wauze, wafundishe wanafunzi, ili kuwe na mzunguko wa vijana wana kazi, ili wawe na ajira vijana na waweze kuajiriana wenyewe na waweze kupata kipato. Na kiwanda sio lazima kiwe kikubwa kama Urafiki, hapana. Tukichukua mashine kama 12, 13 za kushona nguo, tukawapa wakina mama vijana wakafanya kazi ya kushona nguo za watu na kufundisha, tayari hicho ni kiwanda na kitawasaidia wao wenyewe, kitawasaidia wanaofundishwa, kitawasaidia pia kwa wale wanaokwenda pale wanapata urahisi wa service. Kwa hivyo hiyo ndio sera yetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na hiyo inawezekana, kwa sababu nchi hii ni tajiri. Nchi hii ni nchi ambayo ina madini mengi kuliko hata nchi nyingine Afrika. Tuna Tanzanite, tuna nyingi, kuna almasi, sasa hivi tuna gesi inafanya kazi. Tukisimamia miradi yote na tukawa na nguvu, tukashirikiana na wananchi, tuna uwezo wa kufanya hayo ninayosema kwa manufaa ya wananchi. Kwa hivyo sisi hayo tutafanya. Lakini tena leo niseme nawashukuru sana jeshi la polisi, wako wengi mpaka nikasema sasa tukimaliza tunakamatwa nini, kumbe ni ulinzi tu. Asanteni sana, asanteni sana Kigamboni. Ila niseme kitu, TLP kuna kitu kinaitwa kikokotoo. Hiki kitu kinachoitwa kikokotoo hakina polisi, hakina mfanyakazi mwalimu, hakina, wote wanakutana na kikokotoo. Zile pesa za pension tunazokatwa sisi wafanyakazi, zile ni zetu. Zile pesa za kikokotoo ni zetu, hizo mnazochukua sasa hivi mnaita kikokotoo, ni pension, ni mali yetu, makubaliano sisi wafanyakazi na serikali. Sasa haiwezekani kitu ni changu alafu unipangie hicho hicho. CCM mtanishinda hapo, mtanishinda, munipangie? Hapana. TLP inasema hatutakuwa na kitu kinachoitwa kikokotoo. Tunaomba tena mbunge, tukikupa kazi, kazi yako ya kwanza nenda kaondoe kikokotoo, watu hawakitaki. Watu hawataki. Kwa nini unagawia hela yao bila wao kukubali? Mimi naomba kabisa jamani, muondoe kikokotoo, hatukitaki. Sera yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba pension ya mfanyakazi inapatikana kama ilivyokuwa mwanzo bila kushirikisha kitu kinachoitwa kikokotoo. Lazima tufanye hiyo. Hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tumefanya. Pili, huko mikoani Kuna ugomvi wa kutisha baina ya wakulima na wafanyakazi, wote mnasikia, baina ya wakulima na wafugaji, wote mnasikia. Hii ni kutokana na mgawanyiko mbaya wa rasilimali zetu. Kazi yetu ya kwanza TLP ni kuhakikisha kwamba vurugu ya mkulima na mfugaji, tarehe tunaapishwa, tunamwapisha rais, tunaapisha mbunge, hiyo inaisha siku hiyo hiyo. Tutawagawa hawa na ardhi inatosha ili waweze kufanya kazi kwa amani, nao wafaidi matunda ya nchi yao kwenye utawala wa TLP. Kwa hiyo hiyo lazima tuhakikishe tumeifanya, lazima tufanye hilo zoezi. Lakini kazi ya pili, ya tatu, wawekezaji. Wapo wawekezaji wanaletwa hapa nchini, wanamiliki mali bila wenye nchi kushirikishwa. Kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mwekezaji yoyote atakayekuja katika nchi hii, ili wazawa nao wafaidi nchi yao, nusu ya wafanyakazi na nusu ya viongozi wakurugenzi ni lazima iwe ni wao nusu na Watanzania nusu. Vinginevyo huwezi kuwa ukaja hapa kuwekeza halafu ukaji.